يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ndugu Waislamu, katika nasaha zetu za kukumbushana za Ijumaa, فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، anasimulia sahaba Abu Huraira anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa na desturi ya kusema maneno haya: as-salawatul khams, swala tano zinapokutana ukawajibika kama Muislamu kuzipatia haki yake. Waljumaa ila aljumaa, na Ijumaa mbili zinapokutana na vile vile ukawajibika kama Muislamu ukazipatia haki yake. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mbili zinapokutana ukazipatia haki yake. Mukaffiratu ma bainahunna, inapelekea kufutiwa madhambi kati ya ibada hizo. Ukaswali adhuhuri, ukaswali alasiri, kuna madhambi unafutiwa. Ukaswali magharibi, kuna madhambi wafutiwa baina ya alasiri na magharibi, hakadha. Na Ijumaa iliyopita ikakutana na Ijumaa hini, na majuma yote ukayapatia haki yake, ukawajibika kama Muislamu, kuna madhambi unafutiwa baina majuma mawili na Ramadhani vile vile. Lakini ipo sharti aloiweka mtume wako sallallahu alaihi wasallam akasema, idha jitanaba alkabair, wakati utajiweka mbali na madhambi makubwa. Madhambi yametofautiana, kuna madhambi madogo madogo na kuna madhambi makubwa. Haya yanayosamehewa ni madhambi madogo, ama madhambi makubwa lazima ujitume kwa Mwenyezi Mungu, utubie toba kikweli, utie azma hutoregelea, yana masharti ya kisheria. Hadithi akhrajahu Muslim, ameipokea al-Imamu Muslim.